Dakika 90 zimekamilika. Tuko na kapteni wa KMC ambaye atatueleza dakika 90 hizi zilikuwaje kwa upande wake. Juma, habari yako?
Salama.
Dakika 90 zimekamilika, mmepata ushindi wa goli 3. Nini siri ya ushindi huu?
Mimi nadhani kila timu imefanya maandalizi na kila timu inakwenda kucheza ikiwa na game plan. Mkienda ndani ya uwanja game plan ikienda kukliki basi mnapata matokeo. Mimi nadhani game plan imeenda kukliki ndani ya pichi, tumepata matokeo. Lakini mimi nadhani ndio mechi za maandalizi kwa sababu watu wamepumzika takriban nadhani miezi karibia miwili bila kucheza mpira. Kwa hiyo mimi sidhani kama watu wakirudi wanaweza kuwa na performance nzuri. Kwa hiyo ni mechi za kirafiki, nadhani zinawapa nafasi sasa walimu kuangalia mapungufu kwenye timu zao na yale mazuri, basi yale mazuri kuyaendeleza na yale mapungufu kuyafanyia kazi ili yaendelee kupungua.
Dakika 90 hizi dhidi ya Yanga zinaashiria nini KMC kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara?
Mimi nadhani hizi ni friendly match. Friendly match huwezi kwenda na confidence ya kusema hata kwenye mashindano ya ligi kuu utaenda kushinda mechi zote 9. Mimi nadhani hizi ni mechi za kirafiki na ndio maana umeona timu ilianza ya kwanza ikatoka wakaingia wote. Kwa hiyo kwenye ligi huwezi kupata nafasi hiyo, lakini mimi nadhani ni vipimo vizuri kwa mabenchi ya ufundi kuangalia yale mazuri na yale mapungufu ambao wanayaona waweze kufanyia kazi. Kwa hiyo ni mechi nzuri.
Tukirudi kwako wewe binafsi, kuna dakika ulionekana kama umeumia, watu wakawa na hofu labda goti lako halijapona, ili unaweza ukalizungumzaje?
Mimi namshukuru Mungu, mimi nishapona na namshukuru Mungu. Mpira una tekniki nyingi. Mimi nadhani ilikuwa ni tekniki tu ya kufanya mchezo cool down na watu waende kuongea na mwalimu. Kwa hiyo kilichofanyika wakaenda kuongea na mwalimu na unaona timu ilivyotoka kuongea na mwalimu, timu ilitulia na tukaenda kucheza vizuri na tukaenda kupata goli. Kwa hiyo mimi nadhani kila timu inakuwa na tekniki zake.
Asante kapteni.
Nashukuru.
Tuko na mchezaji wa KMC ambaye atatuambia nini alichokiona kwenye matokeo. Kwanza hongera na mchezo.
Tunashukuru sana.
Dakika 90 zimekamilika, mmepata ushindi wa goli 3. Nini siri ya ushindi huo?
Siri ya ushindi ni maandalizi. Mnavyojiandaa ndivyo mnavyoweza kutengeneza nafasi za kupata ushindi, na mkiwa pamoja kama timu, mkicheza kwa unit moja, ni rahisi kupata na kupata kujua maelekezo ya mwalimu na nini ambacho mlichofundishwa muweze kuapply katika uwanja. Kwa ndio kilichotusababisha kuweza kupata ushindi.
Dakika 90 hizi ambazo zimekamilika hizi, unaiona wapi? Zimewasaidia vipi KMC kurudi Ligi Kuu Tanzania Bara?
Aya, kiukweli ili tuweze kumalizia ligi vizuri ni lazima upate maandalizi mazuri, na maandalizi mazuri unayapata kipindi unajiandaa. Zile friendly match zinakupa mwangaza wa kuona wapi safari yako na kuelekea. Kwa hiyo tunaona kabisa ni ishara nzuri katika safari yetu ya kwenda kumalizia msimu.
Mnawaahidi nini mashabiki wa KMC?
Kiukweli mashabiki tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi, kwa sababu pindi unapomaliza ndipo unapoelekea, yani kumaliza show ya mwisho ni unahitaji furaha ya mwisho ili uweze kwenda kupumzika kwa ligi kuisha ukiwa una uhakika wa msimu ujao kuwepo. Kwa hiyo mashabiki zetu tunawaomba waje, kwa sababu tuna kiu ya kuwa na unity ya wachezaji pamoja na mashabiki na viongozi na benchi lote kwa ujumla kuwa kitu kimoja, kwa sababu uwepo wao ndipo na wenyewe unatufanya kuendelea kuwa bora katika uwanja.
Asante sana.
Nashukuru sana.